Jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia wafanyabiashara wawili akiwemo mfanyabiashara maarufu jijini Arusha Dr. Philemon Mollel maarufu kwa jina la Monaban kwa kosa la kutumia vibaya silaha za moto wanazomiliki baada ya kutishiana kuuana kwa risasi katika eneo la kituo cha mafuta Ngulelo, Arusha. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Arusha Justine Masejo, amemtaja mfanyabiashara mwingine anayeshikiliwa kuwa ni William Titus maarufu kwa jina la Baraka, mkazi wa Ngulelo, ambapo walikamatwa katika eneo la tukio. Kamanda Masejo amesema kuwa wafanyabiashara hao wana mgogoro wa kugombea eneo ambalo lilitolewa uamuzi na Mahakama Kuu kwamba Mollel ambaye amewekeza kituo cha mafuta si mmiliki halali wa eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 7 lililopo Ngulelo jijini Arusha.
Majira ya saa 12 za jioni katika maeneo ya Ngulelo, hii iko katika jiji la Arusha, tulipokea taarifa kwamba mfanyabiashara mmoja kwa jina alijulikana kama Baraka William, yeye ni mfanyabiashara wa maeneo ya hapa Arusha mjini, lakini pia na mfanyabiashara mwingine ajulikanaye kwa jina la Philemon Mollel ambaye pia ni mfanyabiashara wa hapa mjini. Watu ulitokea mgogoro kati yao ambapo kuna kesi hiko mahakamani kimsingi kwa ajili ya ardhi, lakini tulipokea taarifa toka kwa raia wema kwamba wamesikia milio ya risasi katika maeneo hayo ambayo wanayogombania. Polisi walifika hapo mara moja na kuweza kuwakuta huyu Philemon Mollel pamoja na huyu Baraka William, wote wakiwa na silaha aina ya pistol, na taarifa za awali zilisemekana kwamba walikuwa wanarusha risasi hewani kwa maana ya kama kutishiana. Basi wote wawili waliweza kukamatwa na silaha hizo ziliweza kushikiliwa, na kwa kweli tumewafungulia mashtaka ya matumizi mabaya ya silaha. Upelelezi wa shauri utakapokamilika, basi tutachukua taratibu nyingine ikiwemo kufikisha katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa kwa ajili ya hatua za kisheria. Labda wito wangu ni kwamba wale wanaokabidhiwa hizi silaha tumewakabidhi kwa masharti mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na matumizi salama ya hizi silaha. Kwa hiyo rai yangu kwamba wale waliopewa dhamana hiyo basi waitumie kama dhamana inavyosema, lakini vinginevyo watakuwa na kinzana na sheria, ambalo jambo ambalo si salama sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uchunguzi wa shauri bado unaendelea. Itakapokamilika basi tutapeleka kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria zaidi.